Mwanamke una makali hauwezi ukapandisha t-shirt nyuma. Weka kabisa kila mtu laki laki. Hauwezi ukabinua kama huna. Kwanza hiyo mapenzi ya kweti nenda nitakupa jibu kesho. Yashapita kwa ni mapenzi ya watoto.
Okay.
Nakupenda ndio nakupenda, sikupendi ndio basi.
Leo niko na pisi mbili ambazo zimekaa mbele ya kamera zetu kama Alobo. Nataka nipige nao mastori mawili matatu kutokana na kila ambacho kinaendelea. Lakini pia kabla hatujasogea mbali zaidi, ningetamani uweze kuwasikiliza kwa majina. Dadangu ni aje?
Safi mzima.
Mzima, kwema, harakati zinaenda?
Zinaenda sijui wewe.
Ya, mimi niko poa kabisa. Jina nani eti?
Naitwa Grace.
Nani?
Grace.
Grace.
Eh.
Okay, wewe ni shabiki wa timu gani? Maana tuko katika mazingira fulani vya karibu na uwanja.
D1 moja hiyo.
Diwani.
Eh.
Upande wa pili hapa dadangu.
Mi mshabiki wa Abeille Music.
Kabisa. Sasa hivi matokeo ni bila bila. Labda kwa upande wako wewe mshabiki wa Diwani, unategemea vipi au mategemeo yako yako vipi kutokana na mechi ya leo?
Kwa upande wangu mimi kama mshabiki tunaona bado tunaenda draw ni 1-1.
Yes, kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza hivi ndio tunaingia kwenye kipindi cha pili.
Okay.
Na hakika tutafunga kama kawaida yetu.
Kama kawaida.
Eh.
Okay, wewe kwa upande wako umejipangaje labda?
Sisi kawaida tufunge tu, lazima tutafunga.
Okay.
Tuna jamii lazima tutafunga kabisa.
Kabisa. Yes. Nimeona kipindi kile mnabeti, kila mtu wewe umeweka laki na akaweka laki. Hivi kweli mmejiami vipi mpaka mkaamua kabisa kuweka laki? Kisa tu ule ubishi ubishi na nini?
Eh.
Ndio hivyo.
Eh.
Kweli.
Yeah.
Du, ni hatari sana, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanakuwa wanadai kuwa mipirani kama na hivi madada mnakuwa mnaonesha vibe kubwa na mechi zinakuwa zinanoga kutokana na pisi za hapa kwetu. Kutokana na kitu kama na kile, pia kuna baadhi ya tabia ambazo tunakuwa tunaziona sana mkipanda kwenye boda nini vitu kama na hivyo, mnakuwa mnakaa mkao fulani hivi wa tofauti. Hivi ile inakuwa inategemeana na nini?
Ah, niseme niwaambie tu binua nyashi, yani style yote ile ambayo utajisikia wewe kuikaa. Ukijisikia utaikaa hivi, ukijisikia wewe ubinue sijui nini, mambo kama nayo yani.
Kabisa. Kwa nini wewe unabinua?
Unabinua tu, sina nilio style mpya.
Au ndo mnataka kututeka?
Hapana.
Eti.
Hapana, style mpya.
Kabisa ni.
Eh.
Na wewe pia upande unakaa mkaule?
Lazima.
Lazima. Ndio mnajivunia nini?
Nyashi tunazo.
Kweli. Kwa hiyo kwa wale
Hauwezi ukabinua kama huna.
kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo mnakuwa mnawaringia wale ambao hawana nyashi.
Kabisa tunawaringia. Yaani mwanamke anao jamii lazima akibinue.
Kabisa.
Ana jamii nyuma anacho.
Kweli.
Ndio.
Mmeweka laki laki hivi kweli kwa upande wako ikiwa amekukula mwenzio utajisikiaje?
Jisikie vibaya nitampa.
Kweli.
Lazima si tuliweka kabisa kila mtu laki laki. Je, mimi angekuwa yeye amefunga, lazima angenipa na mimi.
Kabisa.
Lazima pa matokeo kitokee, nikifunga mimi ananipa, akifunga yeye nampa.
Kabisa.
Lazima.
Kwa hiyo kutokana na mkao ule wa kwenye pikipiki na nini, mnawashauri wale ambao hawana nyashi wawafanyeje?
Wasiendelee kukaa. Kwa hiyo wanatuaibisha sana.
Wanaaibisha. Kabisa. Mkiwa mipirani kama na hivi kunakuwa kuna uvaji fulani wa tofauti na jinsi tunavyowazoea manyumbani kule. Kuna wale ambao wanakuja na nguo mbili. Kwa sababu gani mnakuja na nguo mbili? Mnatoka mtaani huko na umevalia kidira fulani, ukifika hapa kina nili kipensi ambacho kimepoa kama nini?
Kutokuzoea mazoea. Kutokuzoea mavazi.
Kweli. Na wewe shagawe kukutokea. Wewe umekuja na nguo ngapi?
Amna kama nilikuja hivi unavyoniona hapa, kapitula twende, suruali twende, nini twende, eh.
Deshi deshi hizo.
Yani kama kawaida yangu yani.
Ududu. Unahisi wale ambao wanakuja na nguo mbili wanakuwa wanaogopa kitu gani?
Wanaogopa wazazi yao.
Wazazi.
Eh.
Wewe hizo swaga sio za kwako.
Sio za kwangu wala hata zinifanani.
Hazifanani.
Yeah.
Okay. Lakini pia kwa upande wako hapo tuhamie upande wa pili. Inakuwaje? Nasikia pia huku mpirani binti ambaye amekamilika au binti ambaye ni pisikali, lazima yani ukitoka hapa unakuta wanawake sijui wanaume takriban 20 lazima tu akuangalie, yani kila ukipita.
Unajiamini? Unia uzuri wako.
Kweli.
Kwa hiyo ukipita tu mwanaume lazima akuangalie.
Kabisa.
Uzuri unalipa.
Lakini pia kuna kimkao fulani hiyo t-shirt ambayo umeivalia unakuwa kama vile unaipandisha pandisha juu. Kwa nini mnafanyaga hivyo?
Tunataka tuoneshe kama unazo.
Kweli. Nyinyi ni wauni.
Yaani kama mwanamke una makali hauwezi ukapandisha t-shirt nyuma. Hiyo ndio.
Yaani muda wote unapandisha pandisha. Kama aje eti.
Yaani unapandisha pandishia tu. Hauna shida.
Nyie mnatusumbua sana.
Yaani mwanamke unajiamini tu. Mwanamke akijiamini basi.
Okay.
Uwe mbaya uwe mzuri lakini ujiamini kwanza.
Jiamini.
Yaani bila kujiamini hautoboi chochote.
Kabisa.
Mwanamke lazima ajiamini.
Okay. Hivi mnakuwa mnajisikiaje ukifika mpirani kama hivi afu hakuna mwanaume yote ambaye anakuangalia au kukomba namba na nini?
Unajiona ovyo sana.
Kabisa.
Yaani unajiona ovyo kiasi kikubwa.
Kweli.
Mwanamke lazima ashobokewe na wanaume.
Kabisa.
Ndio.
Kumbe na nyie mnapendaga yani zile tunawapigisha story na nini tunaomba namba.
Raha sana. Yaani mwanamke ajisikia faraja. Anajua mimi ni mwanamke kati ya wanawake wengine.
Kabisa.
Ndio.
Kwa mnakuwa mnajikatalisha tu, mna mistaki na nini, ila kama kanapenda.
Jamani raha nasikia.
Okay. Hivi labda kwa upande wako wangapi kidogo ambao kidogo unaangalia, unajua kuna kwa ile mood, yani ukipita sehemu kuna watu yani anakata jicho hivi mara mbili mara tatu, unasema da, huyu kama ananitaka afa anashindwa kuongea. Ishakutokea sasa hivi hapa?
Wengi tu.
Wengi. Kuna wale ambao yani washajitoa kabisa mwanga au demu lazima niongee naye.
Na wapo na washanifuata.
Umetoa namba?
Kama kawaida.
Kama kawaida. Hatari sana.
Namba nini, tunaangaliana tu status basi.
Kweli? Ikitokea labda swala la oya mimi nimekuelewa.
Haya, hakuna noma.
Hivi ni bora mwanaume ambaye umemgei namba akuambie bora oya mimi nimekuelewa, au akwambie mimi nimetokea kupenda, au akwambie tu kwamba oya mimi nataka tuwe friend? Katika hizi kauli tatu ambazo nimezitaja hapo, bora ipi ambayo unaipendaga?
Zote bora tu.
Okay. Eti.
Yoyote ananiambia nimeridhisha.
Kabisa.
Yaani yoyote akiniambia tu mimi kwangu nimeridhika.
Kabisa.
Juu na jamii mpaka mwanaume afikie kuniomba namba, amenikubali.
Kabisa. Unatoka kauli gani labda akishakwambia kitu kama hicho, kama nao umempenda pia? Ndo unatoka ile kauli ya kusema kwamba ombi lako limekubaliwa kama Vodacom ama
Amna, tunazungumza tu vizuri tunaelewana. Akikubalia urafiki tunaendana kimapenzi hapo kabisa.
kabisa.
Ilili fresh. Yaani ni good.
Yeah. Okay. Ndio ile unajua kuna kwa ile wa kesho ndo nitakuja unipe jibu langu, au wewe mwenyewe unamwambia tu kesho ndo nitakupa jibu lako. Unatoaga jibu gani? Unatoaga kwamba nimekupenda pia au ndo ombi lako limekubaliwa? Mara nyingi unasema gani?
Mara nyingi unasema nimekupenda pia. Kwanza hiyo mapenzi ya kweti nenda nitakupa jibu kesho yashapita, inakuwa ni mapenzi ya watoto.
Okay.
Nakupenda ndio nakupenda, sikupendi ndio basi. Sio eti nenda utakuja kesho. No kabisa hiyo haiwezekani.
Kabisa. Ina maana hamtaki sana wale vijana ambao wanakuwa wanaongea mambo mengi sana. Oh, unaona nimekuona sokoni juzi na nini, anazunguka sana, misamiati mingi sana. Alafu mwisho wa siku ndo anakuja kuambia kwamba ninakupenda. Au mnapendaga wale ambao wanafika tu, mimi nishakuelewa au nakupenda na wewe useme pia.
Mwanaume hapashi kuongea maneno mengi sana akipenda mwanamke.
Okay.
Takia anachuja maneno, ongea watu kufuata basi. Pointi tu inatosha. So nilikuona sokoni mara niko kuvutia na muda mwingi na kusakasaka. Hamna mapenzi hapo.
Kabisa.
Wewe nione niambie nakupenda, sikupendi au nakupenda pia.
Okay.
Inaridhisha sana.
Unatisha. Okay. Dada zangu mmetisha sana na hizi ndo kipindi cha pili tuko mpirani hapa. Mmetisha pia watazamaji wa Alobo, dondosheni comment nyingi sana kutokana na kwamba wametisha pia kama jinsi ulivyoona. Kauli ya mwisho before tufunge kipindi chetu. Kwa wale ambao wanatuangalia kwa muda huu. Eti.